Ndivyo hali ilivyokuwa katika mazishi ya mwenda zake Albert Wetundu, huku ikiwa mguu ni ponye walipokabiliwa na maafisa wa polisi. Kanisa na familia ya mwenda zake walilalamikia kuharakishwa katika kufanya mazishi hayo, huku ibada ikikosa kufanyika, wakiapa kuandaa mazishi yake baada ya janga hili la korona.
Sisi kama kanisa la Marafiki tumehuzunika sana kwa sababu tumepelekwa haraka, hata hakuna mahubiri ambayo tumehubiri hapa. Tumepelekwa haraka, hata hakuna hatujafanya kazi yetu jinsi tunavyoifanya kawaida, kama tumepoteza mtu wetu ambaye amebatizwa.
Ya kwamba hii sio ndio mazishi kamili ya Wetundu. Baada ya korona tutapanga matanga sawasawa kama washu, na tutafanya matanga ya huyu mheshimiwa.
Viongozi wa kisiasa nao hawakusazwa, huku mbunge wa eneo hilo Moses Injendi akitoa onyo kali kwa wanasiasa wanaoendeleza siasa wakati huu wa janga la korona.
Mtu akitafuta kura yake apeane heshima kwa Musalia. Hivyo ndio mimi ningependa kusema kama mjumbe wa Malava, na sitakuwa na mengi. Nikimaliza mchukue 1 meter 1 meter, msimame vizuri kwa matanga.
Na ningependa kuwauliza watu wangu wote, tafadhali tuzingatie sheria hizo, tuweze kupambana na mambo ya korona ili tuweze kuokoa watu wetu wengi, kwa sababu korona imekuwa ni janga la kimataifa ambalo linaangamiza kila mtu, halijui mkubwa, halijui mdogo na halijui yeyote ile.
Naye katibu mkuu wa chama cha ANC Barrack Muluka alipuuzilia mbali matamshi ya katibu wa COTU Francis Atwoli kuwa ni yeye atakayetoa kiongozi kutoka eneo la magharibi kuwania urais, akisema kiongozi aliye kando na Mudavadi ifikiapo mwaka wa 22 hataona uongozi tena.
Kwa hivyo unapoambiwa kwamba oh, wewe utatawazwa, utakuwa mnenaji wa Waluhya, ni utani unataniwa, kwa sababu huo mkufu uko na mwenyewe, na hawa wote wataingia katika mstari mmoja mwaka wa 22 tutakapokuwa tumezindua siasa huku. Usipokuwa katika huo mrengo wa Mudavadi, basi hutakuwa na pale unaelekea.
Caroline Obwamu, Runinga ya K24, Wikendi.